Kodi zinaanzia kwa rais, zinaishia kwa rais. Rais ni alfa, rais ni nini? Omega. Kwa sababu ya katiba. Katiba yetu, baba wa taifa Mwalimu Nyerere alisema hivi, samahani, mwaka 67 Nyerere akasema, kwa katiba hii nina mamlaka ya kuwa dikteta. Dikteta huwa ni mtu mzuri? Ni mtu mzuri? Ilipotungwa hii ya sasa mwaka 77, mwaka uliofuata Nyerere akasema tena, anazungumza na BBC, akasema kwa katiba hii nina mamlaka ya kuwa dikteta. Dikteta ni mtu mzuri? Ukiwa na katiba inayomfanya rais dikteta, mwananchi utakuwa salama. Ndio maana ardhi ya kwetu inaondoka, na sio ya kwetu tu. Ukienda nchi nzima hii, kila mahali wananchi wananyang'anywa ardhi zao. Loliondo wanafukuzwa maelfu kwenye maeneo yao ili apewe ardhi Mwarabu. Ngorongoro wanafukuzwa watu zaidi ya 120,000 ili wenye kutaka kujenga mahoteli na kutengeneza pesa watengeneze pesa. Wanafukuzwa kwa amri ya nani? Ya rais. Kwa sababu rais ana mamlaka kwa mujibu wa katiba ya nchi hii ya kuwa dikteta, ya kufanya anachotaka, na wamekuwa wanafanya wanayoyataka. Wakitaka kuiba hela zenu wanaziiba. Marehemu Mkapa mwaka mmoja kabla hajafa, alikufa zile siku narudi nyumbani mwanzoni, siku tatu kabla nafikiri, mwaka 2019 kabla hajafa akaandika kitabu cha historia ya maisha yake na uraisi wake. Mle kwenye kitabu chake Rais Mkapa anasema mwaka 2005 yeye pamoja na mawaziri wake na watu wa Benki Kuu walishirikiana wakaiba dola za Marekani milioni 100 ili wapate hela za kampeni za CCM. Iko kwenye kitabu cha Mkapa, sijakiandika mie. Na mnafahamu mapesa yale yaliyoibiwa ya mwaka ule ni tukiwa bungeni. Kuna video clip moja ninazungumza ni kwa mbogo kweli kweli. Mabilioni ya pesa yameibiwa kwa amri ya Kikwete. Sasa sio Kikwete na Mkapa peke yake, nchi hii imekuwa na marais wahalifu kabisa, kwa sababu wana mamlaka kikatiba ya kuwa madikteta, ya kufanya wanayoyataka. Montereyena. Kwa hiyo huu ugumu wa maisha sio amri ya Mungu. Rais ndiye anayeamua kukutoza kodi. Huu mzigo mkubwa wa bei za juu za bidhaa ni kodi lukuki ambazo zinatozwa kwa sababu rais ni alfa na omega kwenye mambo ya kodi, na mengine mengi. Mnafahamu kila mwaka wanavyotupiga. Kila mwaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anatoa taarifa inayoonyesha jinsi ambavyo wameiba hela zetu. Hakuna anayewachukulia hatua kwa sababu aliyeko Ikulu ni nusu Mungu, hagusiki. Neno lake mapolisi wanalichukulia kuwa ndio sheria. Ndio maana tulizuiliwa kufanya mikutano miaka 7 kwa kauli tu ya Magufuli. Ukiuliza mapolisi wasema neno la rais ni amri.
Siku moja nikawauliza, kama neno la rais ni amri, kwa akikwambia muue mama yako unamuua, sio? Mambo gani haya? Tony ye. Sasa ndugu zangu, yote haya nimesema ni katiba. Katiba mbovu inazaa uovu. Katiba mbovu inazaa waovu. Na nyie mnafahamu imeandikwa kwenye maandiko matakatifu, waovu wakitawala watu hufanya nini? Watu huugua. Mwovu atawalapo watu huugua. Na tumeugua kwa sababu tumetawaliwa na waovu, kwa sababu ya katiba ya hovyo tulionayo. Katiba aliyoita baba wa taifa inampa mamlaka ya kidikteta. Dawa ya katiba ya aina hii ni kuifutilia mbali na kutengeneza katiba mpya itakayomuondolea huyu mtu mmoja mamlaka ya kututawala hovyo kama ambavyo wamekuwa wanatutawala hovyo. Katiba mpya itakayotupa mamlaka sisi wananchi wa Ikungi kuamua hatma ya ardhi zetu. Hizi ni ardhi zetu, sio za Samia, ni ardhi zetu. Haziwezi zikachukuliwa bila kauli yetu. Tunataka katiba mpya itakayohakikisha kwamba hatutawaliwi tena na watu tusiowachagua. Kusiwe na mtu anaitwa DC tena. Hawana kazi yoyote wanayofanya ya maana zaidi ya kuvuruga watu tu. Na kama kutakuwa na haja ya kuwepo, tuwachague sisi, sio waletwe kutoka wanakotokea. Katiba itakayosema kwamba mkurugenzi wa halmashauri lazima ateuliwe na wananchi anaowatumikia. Kama akichezea hela zao wawe na mamlaka ya kumfukuza. Sasa hivi mamlaka yote yako kwa rais. Mnanifahamu? Tunaelewana ndugu zangu? Ndio maana tunasema katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Kwa sababu bila katiba mpya, bila katiba mpya hakuna tutakalofanikiwa. Niwaambieni ndugu zangu, leo hapa Ikungi mnauziwa chakula cha njaa kilicholetwa kama msaada wa serikali kwa ajili ya wenye njaa, mnakiuziwa 15,900 kwa debe. Nakosea au nasema uongo? Wewe una njaa, huna chakula, huna pesa. Serikali imeleta msaada wa chakula kwa sababu ya hawa watu, unauziwa 15,900. Nani mwenye uwezo wa kununua hilo debe la njaa? Au wale ambao wanapewa pesa za TASAF? Hela za TASAF zimekuwepo miaka mingi. Mimi nikiwa mbunge hazikuwepo. Watu walikuwa wanalimishwa mabarabara, walikuwa wanachimbishwa mabwawa. Leo watu wasiokuwa na nguvu wamechoka, hakuna nyampa, bekure na njaa. Badala wale mamigunda awe wendo kuwa mabwawa na baba. Eki pige rautoni. Pige rautoni na mbweli.